Karibu sana, karibu. Karibu sana, karibu sana mtazamaji katika channel hii ya Tafakari. Leo tunaangalia neno la Mungu kama ilivyo kawaida, neno ambalo litaweza kukusaidia kutafakari kama familia au kama uko peke yako unapoenda kulala au unapoingia kazini asubuhi, ili kuita uwepo wa Mungu na uongozi wa Mungu katika kazi na shughuli zako na maisha yako kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza kuwa ni familia mnaenda kulala, mfanya sala kwa pamoja, au ni asubuhi unako kazini. Hili ni tafakari ambayo itaweza kusaidia. Ni tafakari fupi ambayo haitazidi dakika 7. Tafakari yetu kwa kawaida inaongozwa na kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 18, ambapo Mungu anauliza, anawaambia wanadamu kwamba amesema maneno magumu sana juu yangu. Maneno magumu sana juu yangu. Na wanadamu wakasema maneno gani tumesema? Akasema kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida. Na Mungu akawajibu akawaambia kwamba kuna faida na nitawapa nafasi ya nyinyi kupambanua kati ya anayemtumikia Mungu na asiyemtumikia Mungu, yupi mwenye faida. Sasa baadhi ya hizi faida ambazo tunaziona katika mafundisho mengine mbalimbali ya Biblia. Tuingie kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 ili uweze kuona hizi faida zinakujaje kujaje na kuna mchakato gani wa kuziona faida ambazo zinampata mtu yule ambaye anamtumikia Mungu. Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 11 kuanzia mstari ule wa 27. Sikiliza mstari wa 27 unasema hivi: akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya! Bwana Yesu anatangulia kwa kusema kwamba nimepewa mamlaka yote yote mbinguni na hapa duniani, na mtu ambaye anaamini kwamba Mungu yupo nitamfunulia. Anasema nitamfunulia kwamba kweli Mungu yupo na anafanya kazi leo za kuwasaidia watu wanaomtumainia kwa haki. Kuna wengine wanafanya wameokoka lakini hawajui jinsi ya kumtumainia Mungu. Anasema nitamfunulia, anasema na yeye apendaye kufunulia. Angalia mstari, akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeye yote ambaye mwana apenda kumfunulia. Haleluya! Unapenda kufunuliwa uwezo wa Mungu katika maisha yako, katika kazi zako, biashara zako, ndoa yako. Umuone Mungu anatenda kazi kama Eliya alivyoita moto kutoka mbinguni ukashuka chini. Akasema ijulikane leo kwamba Mungu wangu mimi anajibu kwa moto. Akawaambia manabii wa Baali, iteni miungu yenu. Wakaita, lakini hakuna moto uliokuja kuunguza ile dhabihu. Lakini Eliya mwana wa Mungu alipoita, moto ulishuka kubwa sana, ukateketeza kila kitu. Kwa hiyo kuna umuhimu wa Mungu ajifunue kwako kwa vitendo, kwa miujiza. Lakini sasa hawezi akajifunua kama hujawa karibu na Yesu anayesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, unasumbuka na biashara na kazi na ndoa, huna raha maishani mwako, unakuwa ni mlevi au mzinzi, unashindwa, unasumbuka na Yesu anasema njooni kwangu. Lakini kuna kigezo kimoja cha muhimu sana ili uweze kufaidika na huu wito. Yesu anasema kwamba njooni kwangu. Kuna kigezo cha muhimu sana. Anasema jifunzeni kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Bila unyenyekevu huwezi ukauona utukufu wa Mungu. Bila unyenyekevu huwezi ukauona utukufu wa Mungu. Na unyenyekevu ukoje? Unyenyekevu ukoje? Ni kupiga magoti, kumpigia magoti padre? Ni kusema sala ya Bwana mara 20? Unyenyekevu Mungu mwenyewe anatuelekeza katika kitabu cha Isaya sura ile 57 kuanzia mstari wa 15. Isaya sura ile ya 57 kuanzia mstari wa 15. Sikiliza maneno haya. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu Na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Unaona mpendwa, asema Mungu asema nakaa mahali palipo juu, lakini na yeye mwenye unyenyekevu. Unyenyekevu ukoje? Yule anayetubu, anayekubali kwamba Mungu ameniita niwe mtakatifu, nikisamehe, nikiomba msamaha atanisamehe na hatakumbuka tena dhambi zangu. Kwa hiyo toba ni jambo la msingi sana, kwa maana kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na anawapa thawabu wale wanaomtumikia. Biblia inazungumza hivyo, Waebrania 11 mstari wa 6. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, bali kila amwendeaye Mungu imempasa amini kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Kwa hiyo kipengele kingine cha unyenyekevu ni kumtafuta Mungu. Panga muda wa kusoma neno la Mungu, panga muda wa kutafakari neno la Mungu, panga muda wa kukariri mistari ambayo unaona ina nguvu, ambayo Roho wa Mungu ataitumia katika maisha yako kukupeleka kwenye mafanikio, kukupeleka kwenye ushindi, kwa sababu ni mpango wa Mungu uwe mshindi na zaidi ya kushinda. Mungu akiwa upande wetu, nani atatushinda? Sasa ili Mungu aweze kuwa upande wako, Mungu anasema hivyo, anatoa maelekezo. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Mpendwa katika Bwana, jenga tabia ya kutubu dhambi zako mara kwa mara, sio subiri usiku unapoenda kulala. Ukishafanya dhambi tafuta muda, kwa maana Mungu ni roho, popote pale yupo, kama vile hewa. Mungu ni roho, popote yupo. Kwa hiyo unapokuwa umesema uongo, umefanya jambo baya au kitu fulani umefanya, haraka sana tafuta mahali pa kujificha, mwambie Mungu nisamehe. Au kimoyomoyo tulia, mwambie Mungu nisamehe, nimesema uongo. Hii italeta ukaribu wa Mungu katika maisha yako na utaona utukufu wa Mungu. Mungu akubariki.